Wao? Wao nini? Mbona unanishangaza?
Umependeza mume wangu. Umekuwa bonge la mume. Lakini kuna tatizo moja.
Tatizo gani?
Wewe sio bonge la mume tena.
Kama sio bonge la mume, ni bonge la nini?
Ni bonge la kilema. Maana uko chini una shughuli.
Au nikubali kuchinja? Pengine naweza nikapona, maana ameniambia ukweli kabisa. Siwezi chochote kwa sasa, lakini inaumiza, naumia. Na ukija kuangalia, upwili unakabako, kinyangala kinaenda sehemu nyingine. Hakuna mwanamke anaweza kuvumilia ulemavu. Mungu nipe ujasiri, nichinje au niache?
Hivi mama,
Niambie mwanangu.
kwa hiyo mimi nisinge kutafuta, ungerudi kijijini pasipo kuonana na mimi, si ndio? Umeenda umeonana na kaka huko, alafu ukataka uondoke pasipo kuonana na mimi. Unaona unachokitenda ni haki?
Tatizo lako mwanangu, una vya kulisi.
Vya kurithi? Nini unamaanisha mama?
Jina nilokupa mimi na baba yako lilikuwa la shangazi yake baba yako. Na huyo shangazi yake baba yako alikuwa na tabia kama mtu aliyekosa akili. Na ndio hiyo tabia umeirithi wewe. Sasa naogopa kukuamini mwanangu.
Kwa hiyo mama, mimi sina akili, si ndio? Nimelisi kutoka kwa huyo shangazi yake baba. Hivi mtu ambaye hana akili anaweza kakaa kwenye ndoa yake? Mtu ambaye hana akili anaweza akatoka huko alikotoka na kuja kukutafuta wewe? Hivi mama, mbona mnapenda kunifanya nijisikie sina raha? Yaani kama sina mama vile. Yaani nipo mjini lakini mama hunijali chochote. Sio wewe wala sio kaka. Hamjali chochote kuhusu mimi. Ni mama gani sasa wewe? Eh? Unajiita mama kwa mchango gani ulionao kwangu? Ndoa inichanganye, kaka nitenge na wewe pia. Mama, hivyo una uchungu? Kama ungekuwa unajua uchungu ulionipata kipindi unanizaa mimi, basi nadhani hata ungekuwa una huruma na mimi. Mimi ni mtoto wa kike na kuhitaji wewe zaidi kuliko ninavyohitaji mtu mwingine. Nadhani unaelewa. Rafiki wa kweli wa mtoto wa kike ni mama. Lakini mimi vyote hivyo nimevikosa. Sina rafiki, sina furaha, na hata mama unitenge. Sasa sikia, naondoka naenda kwa huyo mtoto wako unayempenda. Na kama ukija kuona nimerudi hapa, labda mimi sio Kizibo mlompa jina la ajabu ajabu.
Kizibo! Kizibo!
Kaka, kama hamnipendi mniambie. Sio najipa umuhimu kwa watu ambao hawaoni umuhimu wangu kaka. Mimi nimeolewa kule, hali ya ndoa yangu unaijua, lakini bado mama yangu hanipendi, hanionyeshe upendo wowote, na hata nikijaga kwako unanifukuza kama mbwa. Ndo nini sasa hivyo?
Wewe ni dada yangu na silikatai hilo, lakini Huna tabia za kujiongeza kama wadada wengine. Ona sasa unalia kama kuna msiba. Hivi hujui unachokifanya? Kwa Kiruga tunasema ni uchimvi. Yaani inamaanisha uchimvi ni kukitukuza kitu ambacho ni kibaya kwamba kimeshatokea hali ya kuwa hakijatokea. Yaani unakilazimisha kiweze kutokea. Unalia kama msibani. Haya, lolote linaweza likatokea. Aidha mimi nikafariki dunia au mama akafariki dunia, kwa sababu hicho kilio ni cha msiba. Hebu jiongeze dada yangu. Unawahi kulalamika kwamba hatukupendi. Sio kwamba hatukupendi dada, wewe ndio haujipendi, hutaki kujiongeza. Laiti kama ungekuwa unajiongeza, hakuna ambaye angekuchukia. Na mama alivyotoka kijijini, moja kwa moja angefikia kwako kama angegundua kwamba kichwani zipo. Ila wewe kiufupi ni hamnazo. Ninathubutu kusema hivyo. Najua utaumia, lakini nazungumza hivyo ili ujifunze, ujirekebishe. Acha kulia, ni uchimvi. Nadhani umenielewa.
Kaka, wanasemaga damu nzito kuliko maji. Ila hiyo kauli mimi leo naipinga. Sijaona uzito wenu kwangu. Sijaona uzito wenu kwangu kaka. Alafu wewe na mama mnaniambia mimi nina uchimvi. Mnaniambia mimi na matatizo ya akili. Kaka, mimi sina matatizo ya akili. Ila hujui tu moyoni mwangu mimi ninavyoumia na ninavyojisikia. Kaka, unaniambia mimi na uchimvi.
Nikuulize swali kizibo. Hivi unapoenda hospitali kumwangalia mgonjwa, inapaswa umlaumu au umfariji?
Napaswa nimfariji.
Je, unanifariji hapo?
Lakini huyu ni mgonjwa wa mwili, sio akili.
Ina maana unapokuwa mgonjwa wa mwili, akili inafanya kazi vizuri?
Kaka, wewe umekaa tu hapo kwenye hicho kiti. Sawa, umepata matatizo, ila akili yako inafanya kazi 100%. Ungeweza kutambua huyu ni mdogo wangu na inabidi nisimame kama kaka, nimsimamie hata kama kwenye ndoa yake anapitia matatizo.
Ina maana sijasimama kama kaka. Sina miguu. Naomba ukae chini ufikirie kwamba mimi nimesimama kama nani kwenye familia. Alafu niambie hivyo unavyotaka nifanye inawezekana au haiwezekani. Kwa sasa naomba uondoke. Alafu kitu kingine, ukiona unakuja kunilaumu, naomba usije nyumbani tafadhali. Naona unataka utupeleke kaburini mimi na mama yangu kwa kutulaumu kwa makosa ambayo sisi hatuhusiki. Kaa vizuri na mume wako, mtashauriana tu.
Kaka, kama ungekuwa unajua ninachokipitia kwenye ndoa yangu, basi wewe pamoja na mama mngesimama.
Wewe ndio mwenye matatizo. Ulikuja mara mbili mara tatu na mume wako hapa, nilikwambia nini? Maana mume wako alikuwa anazungumza, maelezo yamenyoka, yanaeleweka. Inaonekana dhahiri wewe ndio mwenye matatizo kwenye ndoa yako. Hebu jaribu kutatua matatizo yaliyoko kwenye ndoa yako, ndio uje kutulaumu sisi. Wewe unaniletea uchimvi mimi na mama yangu. Naomba uondoke, na kama utakuwa nakuja kwangu kwa niaba ya kunilaumu, please, naomba usiingie nyumbani kwangu.
Sawa, naondoka. Baki na huyo mama yako na hautakuja tena kuona hii sura yangu mbele yako. Na hivyo unavyosema mimi nalalamika, huji kusikia tena nikilalamika.
Nina matatizo sawa, lakini sina ndugu wa kunisaidia. Mama yangu amezeeka, binti yangu bado mdogo, mke wangu nampenda kweli, lakini why me? Why? Why?
Halo.
Alo.
Vipi mpenzi? Huyo jamaa tayari ameshaondoka?
Hajaondoka na akasema atashinda hapa leo.
Sasa itakuwaje? Mi naona hujalizika kuolewa na huyo jamaa. Sikia nikwambie. Mi nataka tupange mipango mi na wewe ya kuharibu hiyo ndoa. Kwa hiyo inatakiwa tukutane sasa hivi.
Asa tutaifelisha vipi ndoa?
Wewe njoo mpenzi. Ukisha kuja nitakupatia mbinu nzuri ambazo zitasababisha kuiharibu hiyo ndoa.
Ni kweli sitaki kuolewa naye, maana sijalizika kabisa na maisha ya ndoa. Lakini kuna mtoto ndio alioniunganisha na huyu mwanaume, na huyo ndo ninaomhofia sana, maana alinitisha. Nahisi endapo nikikataa kuolewa naye kuna matatizo makubwa sana yatanikuta.
Sasa wewe unaogopa hao watoto? Hebu njoo kwangu, yaani ukiwa na mimi usiogope kitu chochote kile.
Sawa, ngoja nitafute njia ya kumwaga huyu mwanaume, maana si unajua anavyonibana. Yaani sina uhuru wa kutoka kabisa, hasa akiwepo hapa nyumbani.
Sawa, nakubali sana na imani ataelewa.
Okay, poa.
Kaka, acha mimi nikamalizie ule mpango wetu tulioupanga.
Sawa, nimekuelewa, lakini hebu kavae viatu, siende hivi.
Kaka, sasa naendaje hivi? Ngoja nichukue zile sendo zangu bana.
Poa.
Baby, nimefikiria kitu kimoja.
Kitu gani hicho? Mbona kama nimestuka?
Usishtuke mume wangu. Unajua ishu ya shughuli yetu inahitaji watu. Sasa nilikuwa naomba niende kwa rafiki zangu nikawape taarifa hii ili wapate taarifa, ndoa yetu iwe pambe sana. Au unasemaje mume wangu?
Mimi sina shaka kwa hilo. Hiyo inamaanisha kwamba jinsi gani unanipenda na uko tayari swala la ndoa litimie. Nimefurahi mno kusikia hivyo.
Sawa mpenzi, nikuletee zawadi gani?
Naomba uniletee chochote kile ambacho unakipenda wewe mpenzi wangu, maana chochote utakachokipenda wewe na mimi directly proportional to the applied force takipenda pia.
Wow. And that's why I love you so much, my husband.
I love you too.
Ah, Nasra, mbona umetuona unashtuka? Ina maana mimi sasa hivi nimekuwa adui yako? Ah, mbona nakuongelesha afu umekaa kimya?
Ah, kwani nyie mnafahamiana? Afu hivi unajua mwanangu ndio yule mtoto kipindi kile nikienda kule niko naponea hapa hivi. Ah, Afu vipi Nasa? Mwanao yuko wapi? Eh? Bwana we. Alafu mtoto unazidi kuwa extraordinary. Look at you. Man. Rangi zangu hizi za Dubai. Vipi mama? Chiki unavyopendeza mtoto. What's wrong?
Lufa. Umesahau kwamba wewe ndio chanzo. Wewe ndio ulinipeleka mpaka nikajuana na Nasira.
Lakini kweli, lakini ngoja. Kwani siku tuliondoka wote, kwani urudi kumnunua tena Nasa?
Haipo hivyo. Ni story ndefu sana tulivyokutana mimi na Nasira.
Wewe mwenyewe ulikuwa unajua kabisa nilikuwa naponea hapa mwana.
Wewe nakuchukia. Na ninakuchukia kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa ukinitumia kama chombo cha starehe mimi, bila kujali utu wangu wala thamani yangu. Yaani wewe kabisa ulikuwa unanipa mimi shilingi 2000 mpaka 5000. Mimi? Ah!
Lakini si ndio ilikuwa bei yake jamani?
Ongea na kusikiliza. Alafu unajua mwanaume una bahati sana. Kila unaposema una mazungumzo na mimi, bado nakupa nafasi ya kukusikiliza. Aya, ongea. Ongea sasa.
Ni lazima unisikilize. Mimi ni mume wako tu, hata niwe vipi. Kumbuka mimi ndo nilikutoa kwa wazazi wako uje kuishi na mimi. Hizo zingine unazozionyesha ni dharau tu kwa sababu ya hali yangu ya ukilema. Anyway, Mama Karobo, nimekuita nataka tuzungumze kitu. Mama Karobo, kwa sasa mimi napitia wakati mgumu. Wewe unabadilisha nguo, unabadilisha nywele, unapaka mafuta, na hii yote kwa sababu kuna wanaume wanakuhudumia huko nje. Maana mke wangu huna kazi. Hiyo sio shida. Shida ni kupretend unampenda binti yako Karobo na hali ya kuwa hutaki kumhudumia. Mtoto kila siku analia anataka kwenda shule, anasubiria mimi nipone ndo nimpeleke shule, na wakati we mama yake unatembea unadhurula huko mtaani, unapata wanaume wanakuhonga. Japo inaniuma, najisikia vibaya, lakini inabidi nikubaliane na hiyo hali. Hela unapata, kwa nini usiwadanganye hao wanaume wako huko nje wakamlipia ada mwanangu akaenda shule kusoma?
Ah, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ninavyopewa pesa huko nje, nizichukue zile pesa nimpeleke Karobo shuleni, si ndio?
Yeah, Karobo analalamika anataka kwenda shule, na ndio maana kila siku anapambana mimi niweze kusimama tena, nirudi kazini ili yeye aweze kwenda shule. Lakini nimekaa nikafikiria, sijui nitapona lini. That's why nimekuomba tuzungumze, uliangalia hilo swala kwa upande wa pili.
Okay, sawa, nimekuelewa mume wangu. Kuna jamaa alinitongoza kwa muda mrefu sana, ni PDG. Na imani yule nikimpa akaichapa kisawasawa, atanipa pesa nyingi sana. Itatosheleza ada ya Karobo. Tena ngoja nimpelekee sasa.
Basi usifanye hivyo. Nina moyo, sina chuma. Ni bora nisijue unaenda wapi kuliko kujua unakoelekea. Usiende.
Mdoli, umemwona yule? Yule ndo baba Karobo, na yule aliyekaa pale chini ndio mama Karobo. Sasa yule mama Karobo anamdharau sana mume wake, yaani sababu ni ulemavu wake. Hivyo nenda, mimi sijui utatumia njia gani kumfanya mama Karobo aone wivu kwa mume wake, lakini ukizidiwa, mimi nitakupa maarifa.
Sawa, hilo niachie mimi. Nitajua nini cha kufanya.
Sawa, nenda.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine nakuonea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu,